Tukiangazia taarifa za spoti ni kuwa Rais Uhuru Kenyatta ametia saini mswada wa marekebisho ya sheria kuhusu utumizi wa dawa za kusisimua misuli wa mwaka 2020 kuwa sheria. Mswada huu ulipaswa kutiwa saini kabla ya siku ya mwisho ambayo ni tarehe 1 mwezi Januari mwaka 2021 ya kuzuia mataifa ambayo hayatakuwa yamepitisha sheria hiyo kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa.
Uhuru Kenyatta ametia saini mswada wa marekebisho ya sheria kuhusu utumizi wa dawa haramu michezoni wa mwaka 2020 kuwa sheria. Sheria hiyo mpya imefanyia marekebisho sheria mwaka 2016 kuhusu utumizi wa dawa hizo ili kuwezesha sheria hiyo ya Kenya kuwiana na sheria ya kimataifa kuhusu utumizi wa dawa hizo zilizoharamishwa. Sheria hiyo mpya pia itawezesha wanariadha wa Kenya kuendelea kushiriki kwenye mashindano ya riadha ya kimataifa. Bunge la Taifa lilipitisha sheria hiyo tarehe 22 mwezi huu, na hiyo Seneti ikapitisha siku ya Jumanne kabla ya kuwasilishwa kwa rais leo, siku moja kabla ya tarehe ya mwisho ambayo ni kesho ya kupitishwa kwa sheria hiyo. Baadhi ya wanariadha wa Kenya wamepigwa marufuku ya kushiriki katika mashindano ya kimataifa kwenye miaka ya awali baada ya kuvunja sheria za utumizi wa dawa haramu michezoni, wakiwamo Jemima Sumgong, Wilson Kipsang, Asbel Kiprop na Elijah Manangoi. Sheria hiyo mpya sasa ina maana kuwa ni wanariadha wasiotumia dawa hizo ndio watakaoruhusiwa kushiriki kwenye mashindano ya humu nchini na pia yale ya kimataifa, huku ikihakikisha kuwa taifa hili halipigwi marufuku sawa na taifa la Urusi. Urusi ilipigwa marufuku ya kushiriki kwenye michezo ya Olimpiki na mashindano ya riadha duniani kwa muda wa miaka 4, lakini muda huo ukapunguzwa hadi miaka 2 baada ya kukata rufani kwenye mahakama ya kimataifa ya kutatua mizozo michezoni. Michezo ijayo ya Olimpiki itaandaliwa kuanzia tarehe 23 mwezi Julai hadi Agosti 8 jijini Tokyo, Japan. Nayo mashindano ya riadha ya dunia yaandaliwe kuanzia tarehe 15 hadi 24 mwezi Julai huko Eugene, Oregon nchini Marekani.